Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawa'idi fa kharra alayhim as-saqfu min fawqihim wa atahum al'adhabu min haythu la yash'urun. Thumma yawma al-qiyamati yukhzihim thumma yawma al-qiyamati yukhzihim wa yaqulu ayna shurakai alladhina kuntum tushaquna fihim. Qala alladhina utul ilma innal khizya al-yawma was-su'a 'ala al-kafirin alladhina tatawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim fa'alqaw as-salama ma kunna na'malu min su'in bala inna Allaha 'alimun bima kuntum ta'malun. Fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha falabi'sa mathwa al-mutakabbirin. Wa qila lilladhina ittaqaw madha anzala rabbukum qalu khayra lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana wa ladaru al-akhirati khair wa lani'ma darul muttaqin. Jannatu 'adnin yadkhulunaha tajri min tahtiha al-anhar lahum fiha ma yasha'un kadhalika yajzi Allahu al-muttaqin. Alladhina tatawaffahumul malaikatu at-tayyibin yaquluna salamun alaykum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu aw ya'tiya amru rabbika kadhalika fa'ala alladhina min qablihim wama zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun fa asabahum sayyi'atu ma 'amilu wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Aya ngapi hizi tulizozisoma? Wastani aya 10 au hazijafika? Panatosha. Basi ndio wastani wetu, panatosha. Au labda tuichukue na hii ya 11 kwa akiba ili tuje tuweke kituo kwenye walaqad ba'athna fi kulli ummatin. Sawa. Waqala alladhina ashraku law shaa Allahu ma abadna min dunihi min shay'in nahnu wala abauna wala harramna min dunihi min shay' wakadhalika fa'ala alladhina min qablihim fahal 'ala ar-rusuli illa al-balaghul mubin. Sawa, tuweke hapo alama. Kuna aya nyingine inasema fahal 'ala ar-rasuli. Hapa fahal 'ala ar-rusuli illa al-balaghul mubin. Hii imekuja kwa jamu, kule kuna kuja kwa mufradi kwa mantiki tofauti. Haya, qad makara alladhina, kwa hakika wamefanya vitimbi. Makara wazee wa zamani wanasema ni vitimbi. Vitimbi, wengine wanasema vitimbwi. Chote Kiswahili. Qad makara, kwa hakika wamefanya vitimbi au wamefanya vitimbwi. Makara. Na sisi tunatafsiri kwa Kiswahili cha leo, makara ni mkakati. Qad makara alladhina min qablihim, kwa hakika wameweka mikakati wale waliokuwa kabla yao. Mkakati ni strategy, yani ni mpango wenye kukusudia kufanikisha kitu fulani, ndio mkakati. Sasa unaweza kuwa wa kheri, unaweza kuwa wa shari. Wale watu wa zamani wanasema mtatago. Una mtatago maana yake ni mtego unatengenezwa ili mtu afanyeje, atumbukie, anase humo. Zote hizo ni katika maana za makre. Lakini hapa ni mipango ya kiakili ya kutengeneza jambo au kuharibu jambo. Kwa hivyo makafiri dhidi ya mitume walikuwa wanaweka mikakati ya kuharibu, sio ya kutengeneza. Wanamtumbukiza mtu kwenye mtego ama wanataka wamtie kwenye kashfa. Mimi niliwahi kupelekwa mkoa mmoja katika Tanzania kufanya kazi.
Basi mkoa ule una vitimbi kweli kweli, ikiwa kwa sababu zile kazi kwenda kufichua mambo ya watu. Sasa kuna watu wana mambo yao. Sasa wewe unakwenda pale kufanya kazi, alafu unayafichua yale mambo yao, unapeleka taarifa kunakohusika kwamba bwana hawa watu mipango yao ni hii na hii. Na wao wakijua kwamba umekuja pale kwa ajili ya kufichua mipango yao, basi wanakutengenezea mkakati wa kukuondosha. Moja katika mikakati mikubwa wanaoifanya kwa sisi wanaume kutufanyia, wanakutegeshea mke wa mtu. Na mtu anakuwa yuko tayari hasa kumtoa mke wake atiwe kwenye huo mpango. Tena anatafuta mtu mwenye mke mzuri, sio mwenye sura kama langu mimi ili, mwanamke hasa mzuri wa maana, wa kuvutia. Anajilengesha kwako mpaka unaona da, huyu kanikubali kabisa. Mnapanga, anakusubiri mahala guest hivi, na analipa yeye gharama. Unaona hii mali ya bure nitaiacha vipi mimi? Ukiingia chumbani watu wamefika hao njemba na makamera na mapicha na kafumaniwa. Zikipelekwa taarifa makao makuu unaondolewa, umekwenda kutia aibu, unafumaniwa na mke wa mtu. Basi ndio mkakati wao. Huwahi manake hawakuachii kufunga magoli. Wanakuja wanakunasa kabla hujafunga goli hata moja. Basi ile kashfa ile inatosha kukuondoa we. Zote hizo ni makri, mikakati. Wakitaka kukuharibia watu wanakuandalia jambo. Sasa mitume wamekutana na yote, wamefanywa kila aina mikakati mibaya mibaya, ili wafedheheke, ili wasikubalike, wakati mwingine wafe mpaka kuwatoa roho zao. Na watu wa kheri wanafanyiwa hayo, na watu wabaya wanapoandalia mambo. Ndio kad makara alladhina min qablihim, basi wameweka mikakati wale waliokuwa kabla yao mibaya mibaya dhidi ya watu wema, dhidi ya mitume, wamewafanyia vitimbi vya kila aina. Fa atallahu bunyanahum, akalifika Mwenyezi Mungu jengo lao, yani akalibomoa jengo lao, min alqawaidi, kutoka kwenye misingi. Akalibomoa Mwenyezi Mungu jengo lao kutoka kwenye misingi. Hii ni lugha ya picha, yani ule mkakati umefanywa kama jengo, kama vile nyumba. Sasa Mwenyezi Mungu akaenda akavunja msingi wa ile nyumba, nyumba ikafanyaje sasa? Ikaanguka. Yani ule mkakati wao waliouweka, mipango yao walioiweka, Mwenyezi Mungu akaenda akaibomoa kule kwenye msingi, kule mwanzo kabisa kwenye foundation, ukaharibika kote kule, akaangusha mpango mzima. Na hii tunasema yale tunasema kila siku kwamba Qur'ani haitumii maneno kwa maana ya kwanza tu, wakati mwingine inatumia maneno kwa maana ya pili, au zaidi ya hapo, ikiwa hapana budi, katika kuelezea ili jambo lifahamike vizuri vizuri. Fa atallahu, akalibomoa Mwenyezi Mungu bunyanahum, jengo lao. Sio kwamba wao walijenga kitu, yani ule mpango wao walioupanga Mwenyezi Mungu akauvuruga. Min alqawaidi, kutoka kwenye misingi, yani mwanzo kabisa kule chini akavunja mipango yao yote. Kwa hivyo kama anampeleka mtu Mwenyezi Mungu anampunguzia matamanio au anamfanya awe ana tahadhari sana kwenye matamanio. Make wako watu matamanio yako mbali, wako watu matamanio yako karibu katika jambo lote. Kuna mtu sasa hivi akisikia harufu ya pilau tu akili yake haiko tena kwenye darsa. Hey, wapi hiyo? Kwa sababu matamanio yake ya kula yako karibu. Kuna mwingine akisikia harufu ya udi tu sasa hivi hapo fukizwa sasa, hapa kaliki tena, kwa sababu matamanio yako karibu. Kuna wengine matamanio yanakuwa yako mbali, anauliza hiyo pilau itakuwa imepitishwa tu hapa, alafu ndio ukaombe pengine usipewe ya nini, anaacha. Huo udi mpaka nikifika nyumbani kitaka nitayakuta. Anapuuza puuza, anachelewesha, hachanganyikiwi. Sasa Mwenyezi Mungu akitaka kumpeleka mtu mahala penye watu wakorofi kwa mikakati, anamuandaa mapema kwa namna ile ya kwamba zile hisia zake zitakuwa hazichezewi haraka. Kwa hivyo ile mitego yote inakuwa haifanyi kazi. Kuna tajiri mmoja akitaka kukupandisha cheo ofisini, anaweza akakuita ofisini kwake, mnazungumza mnazungumza, draw analiwacha wazi vile na manoti hapo. Sasa kidogo nakwenda msalani nisubiri, alafu anaingia chooni na dakika 10, lakini ile ofisi yake yote na kamera anakuona kule chooni, anakuona wewe pale. Sasa unaona ile draw limevutwa hivi, manoti 10,000 10,000, mabunda yamekaa hivi.
Yeye anajifanya uko chooni, anakaa dakika 5 10 kule, anakutizama, utafanya tamaa, utachukua au itakuwa macho yako kila wakati yako kwenye lile draw. Ikishakuwa kila wakati macho yako kwenye lile draw la pesa, basi akirudi kule anakwambia okay, nenda, tutakuja kuzungumza baadaye. Hakupandishi cheo. Kisha kujua ni mtu tamaa, na akikupa cheo kwenye kampuni ile utamuibia. Sasa kuna watu wengine ukifungua ile draw lako la pesa, sisi tunaona kama karata tu, mzungu wa 4, mzungu wa 3, seti. Hata habari hatuna, japokuwa tuna shida nazo, lakini tunasema na roho zetu. Sasa Mwenyezi Mungu akiwaandaa watu kwa ajili ya dini, anawaandaa mapema, anawapunguzia tamaa ya mwili, tamaa ya nafsi, anawaandaa. Kwa hiyo mkakati wao wale ukipangwa unabomoka, hauwezi kufanya kazi, haufui dafu mbele yake. Faata Allahu bunyana, Mwenyezi Mungu akalibomoa jengo lao, yani akauharibu mpango wao, min alqawaidi, kutoka kwenye misingi tangu mwanzo kabisa, akamuondolea tamaa, akamuondolea kiherehere, kipapatiko na nini, akamtengeneza vizuri. Kwa hivyo ikawa yale yote, akamuondolea hofu za kijinga jinga. Kuna mtu anamuogopa nyungu nyungu, kuna mtu akimwona mjusi katamba karibu naye, utakwenda kuongoza umma, unaogopa mjusi. Mwingine jongoo, akiliona jongoo, jongoo. Sasa wewe huwezi kwenda kuongoza watu ukishakuwa mtu hulka hizo. Anamwandaa na ujasiri mapema, haogopi nyoka, haogopi jongoo, siogopi nini, anapambana tu. Kikubwa na kidogo yeye anakikabili kinavyokuja, anakuwa jasiri tangu mwanzo. Kwa hivyo vitisho vile ni havimshughulishi, anaendelea tu na kazi zake. Fakharra alaihim saqfu, basi ikaporomoka juu yao sakafu. Ikaporomoka juu yao ni sakafu. Kwa Kiarabu sakafu ni ile iliyoko juu, sio hii iliyoko chini. Waswahili sisi tukisema sakafu tunaamini hii hapa, lakini Waarabu wanasema sakafu ni ile ya juu kule. Waja'alna samaa saqfan mahfudha, tukaifanya mbingu kuwa ni sakafu iliyohifadhiwa. Sasa mbingu iko chini, iko juu. Kwa matumizi ya Kiarabu sakafu ni ile iliyoko juu, sio hii ya chini. Lakini Waswahili tuna tabia kuchukua maneno kutoka kwa wenzetu halafu tukatumia tunavyotaka sisi. Mengi nikitaka kukutolea mpaka kwenye Kihindi tumeyachukua sisi, alafu tumeyageuza tunatumia tunavyotaka sisi. Kwa mfano neno che, che kwa Kihindi maana yake kitu kipo. Akusa pau che, yani mkate upo. Che maana yake upo au kipo. Sasa sisi che maana yake bure. Kaipata che yule kwa bei ya che. Bei ya che maana yake bei ya bure, sisi tunasema che. Lakini che hasa Kihindi maana yake kitu kipo. Anaona kazi yetu kuchukua maneno lugha za wengine tunazitia kwenye lugha yetu, tunazitumia tunavyotaka. Na sisi tu na watu wengine lugha mbalimbali wanafanya. Wala si nia yangu kukosoa, nazungumzia ule mwendo wenyewe jinsi ulivyo, eh? Kwa hivyo sakfu, sakafu kwa maana kwa lugha ya Kiarabu ni kitu kilicho juu. Fakharra alaihimu saqfu, ikawaporomokea sakafu, yani paa likaanguka au dari ikawaangukia. Na hiyo ni methali, ni mfano huo kwamba wamejenga jengo alafu Mwenyezi Mungu akalipiga chini kwenye misingi, alafu na ile sakafu lile paa likawaangukia chini. Lakini mradi wake, maana yake mkakati wao waliouweka ukaharibika mwanzo mwisho, haukufanikiwa katika jambo lolote. Fakara alaihim saqfu, ikawaangukia sakafu min fawqihim, kutoka juu yao. Umeona kama neno sakafu hapa ni kitu kilichoko juu kwa mujibu wa lugha ya Kiarabu, sio kwa mujibu wa lugha ya Kiswahili. Watahumul adhabu, na ikawafika adhabu min haithu la yashurun, kwa namna ambayo hawahisi kuwa adhabu hii inakuja. Wao wapo tu. Ndio yale mambo ya udogoni, umetoroka chuoni alafu unacheza mpira, songa songa, gombea goli, baba yako anakuja na bakora, wenzako wanamuona yule, hawakwambii. Kwa hivyo wala huhisi, umo tu, piga huku, piga huku, piga huku, unasikia mkwaju wa mgongoni mmoja mzito, pa!
Mbona hujaenda chuoni? Utakwenda, utakwenda. La pili unapata matatu barabara. Ndio malezi ya zamani tuliolelewa sisi. Utakoma ubishi. Siku hizi watoto wanatutambia kweli kweli, ndio dunia imekwenda pengine. Min haithu la yashurun, kwa namna ambayo hawahisi kuwa hii adhabu inakuja. Wao wamo tu katika mambo yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anatoa picha ya watu waliopanga mambo mabaya wakatarajia kuwa yatafanikiwa, halafu yakabomoka ya kufanikiwa, na adhabu ikawafika wao kwa namna ambayo hawana hisia kuwa adhabu inafanyaje, inakuja. Hiyo ni duniani tu. Thumma, kisha, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, yukhzihim, atawafedhehesha. Siku ya kiyama atawafedhehesha. Thumma, kisha, maanake hii sasa ni ya dunia, ya kuharibu mipango yao yote hapa duniani isifanikiwe. Thumma, kisha, yaumal qiyamati, siku ya kiyama, yukhzihim, atawafedhehesha, wataaibika, watapata fedheha, kwa sababu walimkataa huku, walisema Mungu hajamtuma, walisema hivi na hivi, lakini siku ya kiyama Mwenyezi Mungu ataonyesha kwamba nilimtuma na walomkubali ni hawa na walipa, na nyie mliomkataa mkampinga na waadhibu. Kwa hivyo ukweli utabainika na watafedheheka mbele za viumbe wengine wote. Hiyo itakuwa ni fedheha, itakuwa aibu kwao, atawaaibisha, atawafedhehesha. Lakini hii ikatumia thumma, kwa maana patafanyika baadaye mambo hayo, lakini hapa duniani atabomoa mikakati yao. Wayaqulu, na atasema sasa katika kuwasuta, atawaambia aina shurakaia, wako wapi washirika wangu, alladhina, wale ambao kuntum, mlikuwa nyinyi, tushaquna, mnagombana, fihim, kwa sababu yao. Wako wapi wale washirika wangu ambao nyinyi kule duniani mlikuwa mnagombana kwa sababu yao, mnafanya uhasama, ugomvi kwa sababu yao, kwa maana hawa ni miungu waabudiwe. Wako wapi sasa hivi? Wana nini? Ndio kuwafedhesha kwenyewe na kuwasuta kwenyewe huko siku ya kiyama. Wayaqulu, na atasema aina shurakaia, kawaita hivyo hivyo, wako wapi washirika wangu? Ingawa hawatambui kama ni washirika. Hizo ndo zile kejeli. Ni kama mkeo akijua kuona mwanamke wa nje, alafu ukirudi asubuhi akwambia huyo mke mwenzangu hajambo huko, kwani anamtambua unafikiri? Ndo anakukejeli sasa. Na wakati mwingine hawa wanawake ni wivu wao, utaweza kuambia kwa wivu tu, pengine umekwenda kazini huko, umempigia simu, bwana leo kutokana na shughuli zilipo nitarudi asubuhi na nini, haya, lakini shingo upande. Ukifika asubuhi, mke mwenzangu hajambo huko, si nilikwambia nitakuwa kazini bwana, kunywa chai basi. Si kunywa chai sasa. Ndo ushashiba huko ati. Unaona yale maneno yanakuwa maneno yake ya kejeli yale. Aina shurakaia, wako wapi washirika wangu? Si nyinyi mlisema mimi na washirika kule duniani, wako wapi sasa? Waleteni hao miungu wengine mliodai kuwa ni miungu, waleteni sasa. Aina shurakai alladhina, wale ambao kuntum, mlikuwa tushaquna fihim, mnazozana, mnagombana kwa sababu yao, mnapigana, mnaua watu, wakikwambia ni msimshirikishe Mungu hamtaki, ugomvi mtupu mnafanya. Wako wapi sasa? Kisuto kikubwa sana hicho. Qala alladhina utul ilma, watasema wale waliopewa elimu. Na hapa unaona umuhimu wa elimu sasa. Watasema wale waliopewa nini? Elimu, waliopewa ujuzi wakatambua ukweli hapa duniani. Na elimu ya hapa haikusudiwi elimu kwamba uwe mwanachuoni mbobezi, kule kujua kwamba Mungu ni mmoja, hashirikishwi, ndio elimu inayozungumzwa hapa, kwamba Mungu yuko peke yake, hana mshirika wa kuabudiwa, ni yeye, na yeye ndio aliumba kila kitu. Hiyo ndio elimu kubwa inayozungumzwa hapa. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Qala alladhina, watasema wale ambao utul ilma, wamepewa elimu, innal khizya, hakika fedheha, alyauma, leo hii, wasua, na ubaya wote, ala alkafirina, uko juu ya makafiri. Fedheha na ubaya wote leo hii uko kwa nani? Kwa ama wamefedheheka, mabaya yamewakuta.
Kule duniani kwa wanatamba, wanatuona sisi wajinga, washamba, hatujastaarabika, watu ovyo. Sasa fedheha iko kwao. Na hakuna jambo chungu kama kuumia kwa matokeo. Ukiumia kwa matokeo jambo chungu kwa kweli. Yaani kwa mfano unashindana na mtu, unashindana na mtu, unashindana, alafu mwisho wa yote aje akushinde. Kisaikolojia unaumia sana. Kwa sababu wakati wa kushindana unaropokwa, unaweza kusema maneno ya ovyo mengi sana. Kuna watu kwenye michezo wanakimbia mitaa baadhi ya siku. Kuna jamaa mmoja kule shabiki wa timu fulani hivi, mpaka mimi humkataza. Na mke wake pia siku moja akamwambia, hebu msikilize yule shekhe, punguza ushabiki. Maana huyo ni mshabiki wa mpira, kwa hiyo timu yake kupita kiasi. Na akikaa barazani anaweza akasema maneno mpaka anataka kupigana. Hamtufungi leo, bongo kubwa nyinyi, maneno. Sasa akifungwa yeye toba. Siku tatu hatoki ndani au anabadilisha mtaa. Mtu akamwambia vipi habari za asubuhi bwana, hamtizami. Asije akanikumbusha maneno nilosema jana. Haramu inakuwa sasa ushabiki ufikia hapo. Ushabiki wa jambo lolote ile ukizidi kiwango mpaka kwa mahala unakuzuia, huna raha na maisha, huo haufai. Tumefahamiana? Na matokeo yakija yakaja penginepo kinyume na vile ulivyoshabikia, unaumia, unapata mpaka maradhi ya moyo. Madaktari za kukataza kabisa, kwambia utapata maradhi ya moyo, pressure hii utajipa kwa jambo ambalo ni la kawaida tu la burudani ya dunia. Matokeo yakija tofauti na vile ulivyoshabikia yanaumiza sana. Sasa matokeo haya ni ya akhira, ndio mpango mzima, maisha yote ya dunia yameshakwisha. Qala alladhina utul ilma, watasema wale waliopewa elimu, yani waliotambua ukweli wa dini na imani, innal khizya, hakika ya fedheha, alyauma, leo hii, wasua, na ubaya, ala alkafirina, uko juu ya makafiri. Washaubeba, wamebeba fedheha, wamebeba na ubaya, maana wanafedheheka na wanaumia sasa kwa adhabu. Anawatafsiri makafiri wenyewe ni akina nani? Alladhina, bila ya wau hapo, kwa hivyo ni badala ya watu bayanin kama wanaosema watu wa nahwu. Alladhina tatawaffahumul malaikatu, wale ambao wanatolewa roho zao na malaika, dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wamezidhulumu nafsi zao. Wakati malaika wanapozitoa roho wanakuwa wao wamezidhulumu nafsi zao, wao wenyewe wamezidhulumu nafsi zao. Wale watu wamezidhulumu nafsi zao kwa kutokuzitendea haki, kwa sababu nafsi yako kuitendea haki, kwanza kumtambua muumba wako ndio haki ya kwanza, kuitendea nafsi yako mwenyewe. Man arafa rabbahu arafa nafsahu, yoyote aliyemtambua Mola wake ndo kajitambua yeye ni nani. Kama hujamtambua Mwenyezi Mungu, wewe hujijui, wewe mwenyewe hujijui ni nani. Ngoja nikwambie, kwa mfano umeajiriwa ofisini alafu humjui bosi wako pale ofisini, unafanya kazi vipi? Lazima pale ofisini ujue bosi wangu mimi nani, ndio uweze kufanya kazi zako sawa sawa. Mwanamke kaolewa alafu hamjui mume wake nani, anaishi vipi ndani ya nyumba? Sio lazima ajue mume wangu ni huyu. Na mwanamume kaoa alafu katika ukoo hajui aliyemuoa nani, atakaa naye vipi huyo asemjua? Kwa hivyo na wewe uko hapa duniani hujui aliyekuumba nani, aliyekuleta nani, unafanya nini? Mnyama bora kuliko wewe. Kwa hivyo kuitendea haki nafsi yako ya kwanza ni kutambua kuwa yuko aliyekuumba, aliyekuleta duniani, ndio utakuwa umeitendea haki. Vinginevyo utakuwa umedhulumu, umeidhulumu nafsi yako mwenyewe, hujaitendea haki nafsi yako mwenyewe kwa kutokutambua nani kakuleta. Dhalimi anfusihim, mbali na dhulma, mbali na madhambi mengine mbalimbali ambayo anayafanya mtu yanamuathiri yeye mwenyewe. Alladhina tatawaffahumul malaikatu, wale ambao wanatolewa roho zao na malaika, yani wanafishwa na malaika, hali ya kuwa dhalimi anfusihim, wamezipunja, wamezidhulumu nafsi zao, hawazitendei haki nafsi zao.
Ndo hao alkafirina, makafiri wametafsiriwa kwa tabia hizo. Fa alqau salama, basi watasalimu amri siku hiyo, lakini si wakati tena wa kusalimu amri. Alqau salama manake kusalimu amri, watasalimu amri, watajikabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Tumekubali wewe ndo Mungu mmoja, wewe ndo wa kuabudiwa, wewe ndo Mungu wa haki, sisi tulifanya makosa. Lakini kukiri kosa hilo wakati hakuna kurudia tena maisha ya dunia hakusaidii. Ukikiri makosa maana yake kuwa kutakuwa na fursa nyingine ya kufanyaje, ya kurekebisha. Umekaa barazani na wenzako, unakutoka upepo tupupu, e bwana we nenda chooni, tumbo lako chafu hilo, si tatizo. Unaendelea, mara imekuja kukutoka yenyewe kwenye suruali pia, si tulikwambia sie? Basi samahanini na nini, samahanini ya nini tena sasa? Weka safishe tu tena sasa, ushatuchafua, tulikwambia, ushaliharibu, ushalikoroga, haitaondoka rekodi hiyo maisha kwamba ulikunya barazani kwa ukaidi wako. Sasa hapa ndo pagumu zaidi. Fa alqau salama, watatoa amani, maanake watasalimu amri. Sasa wanasalimu amri wakati dunia hairudi nyuma tena, hakuwezi kuwasaidia kusalimu amri huko. Wakati wa kusalimu amri ni hapa sasa hivi ambapo unaweza ukarekebisha. Na hata ule wakati wa kukata roho nao haitosaidia tena kusalimu amri, kwa sababu wala yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, Mwenyezi Mungu haicheleweshi nafsi utakapofika wakati wake wa kuitoa. Hana kanuni ya kupiga reverse katika mambo ya kutoa roho. Anaweza kukuongezea umri zaidi ya ule aliokupangia huku mwanzo. Ukiomba, ukifanya mambo ya kheri, Mwenyezi Mungu anatoa neema ya kukuongezea umri. Lakini sio ushafika wakati wa kukata roho unasema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Atasema Mwenyezi Mungu nirejesheni, labda nitafanya mema katika niliyoacha. Hapana, hayo ni maneno tu unasema, lakini vitendo hivyo havifanyiki. Hakuna kurudi. Sakaratul mauti ikishakuja basi, na malakul mauti ikishafika, hakuna habari za kurudi nyuma. No way. Fa alqau salama, basi watasalimu amri, waseme ma kunna na'malu min su, hatukuwa tukifanya baya lolote, hatukuwa tukifanya baya lolote sisi. Yani wanaona yale mabaya waliokuwa wakiyafanya yote kama hayakuwa kitu, si tatizo. Na huo sasa ni uongo. Huo sasa nini? Uongo sasa. Ma kunna na'malu min su'in, hatukuwa tukifanya ubaya wowote. Na hii ni tabia ya wakosefu wengi kukataa makosa yao. Sasa Mwenyezi Mungu atawajibu aseme bala, hapana, inna Allaha alimun, hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi, bima kuntum ta'malun, kwa mlokuwa mkiyafanya. Mwenyezi Mungu anajua, hamwezi kudanganya hapa. Hakuna kitu feki kinaweza kupenya hapa kikapita. Yote mlokuwa mkiyafanya Mwenyezi Mungu anajua. Kuna aya nyingine inasema inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'maluna, sisi tulikuwa tunayarekodi, tunayaandikia kumbukumbu yote mlokuwa mkiyafanya. So kuna kazi ya malaika. Malaika kapewa kazi, wamepewa kazi ya kufanya, wanafanya kazi. Sasa rekodi zote zipo. Ni kule kubabaika. Binadamu akishababaika, ndio maana mawakili wanapotaka kukusaidia, ukifika mahakamani wakwambia sikiliza, ukipanda kwenye kiriri kile usije ukababaika. Ukibabaika pale ndio tumeshindwa zaidi vibaya vibaya. Tulia, tusikilize sisi tunachokwambia. Mshtakiwa akibabaika ndio anazidi kuvuruga mambo. Sasa hao wanazidi kubabaika tu. Mwenyezi Mungu anasema atawaambia fadkhulu abwaba jahannama, basi ingieni kwenye milango ya jahannam. Inaonekana jahannam ina milango mingi. Kule nasema laha sab'atu abwabin likulli babi minhum juz'un maqsum.
Kwa hivyo ina milango si mmoja, na ile milango inaashiria daraja. Hata pepo nayo ina milango si mmoja, inaashiria daraja. Ni kama uwanja mfano wa mpira ule uwanja wa Amani pale, si una milango tofauti? Kuna mlango wa VIP, kuna mlango wa jukwaa la Urusi, kuna jukwaa linaitwa la Urusi mzee. Si kwamba ni la Urusi limetengenezwa na Warusi. Sehemu ambayo mchana jua linapiga sana, jua kali, na kule bei yake ya chini. Sasa Warusi zamani walikuwa wanajulikana kwa ubakhili. Kwa hivyo anaambia yule kakaa jukwaa la Urusi, yani uko tayari kama huna kile kikepu kile cha kukaa hivi, utashika dabi yako kama mechi ya mchana. Siku hizi usiku afadhali, halina tatizo sana bado, lakini pana unguza unguza. Kama huna kile basi itakuwa kila wakati unatazama mpira hivi, mara jicho moja umefumba, mara nini. Urusi Jukwaa la Urusi, yani mabakhili. Sasa milango iko tofauti kuingia mle, na kila mlango unaashiria kiwango cha mtu anayeingia pale na tiketi yake. Tumefahamiana? Kwa hivyo pepo naye na milango tofauti, na kila mlango unaashiria daraja ya mtu. Na kuna watu wataingia peponi kwa milango tofauti tofauti, na motoni vile vile, kwa mujibu wa daraja zao na viwango vyao. Basi fadukhulu, basi ingieni abwaba jahannama, milango ya jahannama, khalidina fiha, hali ya kudumu humo, habari za kufa hakuna, mnateswa, la yamutu fiha wala yahya. Unakwenda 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 mpaka unakuwa nyambu nyambu, alafu unarudishwa tena. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhaba, kila zikiwiva ngozi zao kwa moto wa jahannam tunawabadilishia, tunawapa ngozi nyingine ili wapate kuionja vizuri ile adhabu mara kwa mara. Kwa hiyo ni kudumu tu kwenye mateso, khalidina pia. Falabisa, basi ubaya ulioje mathwa wa makazi almutakabirina, ya wale ufanya kiburi. Falabisa, basi ubaya ulioje mathwa wa makazi almutakabirina, ya waliofanya kiburi, walijiona wao wakubwa katika hii dunia, hawasikii la Mungu wala la mtume. Wao ni wakubwa, hawaongozwi, hawakosolewi, hawarekebishwi. Zinavyowatuma akili zao ndio hivyo hivyo, zinavyowatuma nafsi zao ndio hivyo hivyo, kiburi kimewavaa. Falabisa, basi ubaya ulioje mathwa wa makazi almutakabirina, ya waliofanya kiburi. Huo ni upande wa watu watakaoingia motoni. Mwenyezi Mungu atuepushe na makundi hayo. Sasa unakuja upande wa pili, na nimekwambieni kwamba mara nyingi Qur'ani ikitaja habari za watu wa motoni na mbele hutaja habari za watu wa peponi, na kinyume chake ikianza na habari za watu wa peponi basi mbele aghlabu hutaja habari za watu wa moto. Lakini wakati mwingine haitokei hivyo, lakini mara nyingi inakuwa hivyo. Waqila, napata semwa. Nani atakayesema? Hakutajwa hapa. Waqila ndio mabnul majhuli ya qala qila, baa bi'a. Waqila, napata semwa. Atakayesema ni nani? Anaweza kuwa ni malaika, anaweza kuwa ni mwenyewe Mwenyezi Mungu, lakini itatoka kauli. Waqila, napata semwa, lilladhina taqaw, kuambiwa wale waliojiepusha na dhambi au waliomcha Mungu, ndio takwa, ambao bila shaka ni Waislamu, ni waumini wa kweli katika kila zama za nabii anayehusika. Waqila, napata semwa, lilladhina, kwa wale ambao taqaw, wamemcha Mungu, madha anzala rabbukum, nini ameteremsha Mola wenu? Qalu, watasema khaira, Mola wetu kateremsha kheri. Qur'ani ni kheri, Uislamu ni kheri, kila alichokiteremsha Mwenyezi Mungu kwetu ni nini? Kheri. Kwa hivyo wamekubali hao yale yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu, wameyakubali kwa moyo mkunjufu. Basi Mwenyezi Mungu anasema lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasan, kwa wale waliotenda mema katika dunia hii watapata wema ambao ni pepo. Mwenyezi Mungu atujalie katika hapo. Wala darul akhirati, Na kweli mji wa akhera khairun, ndio bora kuliko miji yote. Kila mtu peponi atakuwa na mji wake, kila mtu na mji wake. Tunasema mji kwa ile lugha ya kishamba. Mshamba akisema mji wangu huu, maanake kiunga chake. Pana nyumba pale, pana kibanda cha kufugia wanyama, pana kishamba, pana nini, ndio mji wake huu. Kwa kila mtu atakuwa na eneo lake la kujidai, la kujitanua, la kuona raha. Wala darul akhirati, na kweli mji wa akhira khairu ni bora. Wala neema, na kweli ni ubora ulioje darul muttaqina, mji wa wamchao Mwenyezi Mungu. Ubora ulioje wa mji wa mchao Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo peponi ni kwa wacha Mungu. Ukiwa mcha Mungu utaingia peponi, ukiwa si mcha Mungu huingii peponi. Tiketi ya kuingia peponi ni ucha Mungu. Daraja za ucha Mungu ziko nyingi, lakini almuhimu uwe mcha Mungu japo kwa daraja la chini. Na wanazuoni wamesema daraja ya chini ya kumcha Mungu ni kuacha ya haramu ukatimiza ya wajibu. Hiyo ndio ya chini, kwamba kila la haramu unalolijua ukaliacha na kila la wajibu lililokuhusu ukalifanya, ndio daraja la chini, sio la juu hilo. Usifikiri daraja la juu hilo la chini, ndugu yangu. Kuna daraja la kati la kwamba sasa ukaongezea na mambo ya sunna ukaacha na mambo ya makruhu, yani ukatimiza wajibu ukaacha haramu, ukaongeza sunna ukaacha na makruhu, hilo la katikati. Halafu la juu kabisa ukaacha ya haramu ukaacha ya makruhu ukatimiza ya wajibu ukafanya sunna na mpaka yale yenye utata ukayaepuka. Yani ukiona tu jambo kidogo halijakaa vizuri, unaleka pembeni, na yale mengine ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu ya faragha ukayafanya. Unaamka usiku unasali witri zako, unasali tahajudi, unatoa sadaka, ukipata tu nyongeza ziada tu japo 500 unatoa sadaka, unafanya yale mambo ya ziada. Hilo ndio daraja la juu zaidi la ucha Mungu. Sasa siku hizi tukitafuta viongozi tutafute daraja la chini maana la kati na la juu kulipata si mchezo. Hatusemi hayapo, lakini basi angalau awe na ucha Mungu wa daraja hilo la chini. Lakini unampa mtu dhamana hasa ya kidini, hata daraja la chini la ucha Mungu hana. Hiyo kazi ngumu kweli kweli. Lakini ndo mtihani, changamoto. Basi wala neema daru muttaqin, uzuri ulioje wa mji wa mchao Mwenyezi Mungu. Anautaja huo mji wa mchao Mwenyezi Mungu ni upi? Jannatu adnin, hizo ni bustani au mashamba ya kudumu. Mashamba ya kudumu. Pepo mimi natafsiri mashamba, kwa sababu janna kwa mujibu wa Qur'ani ni shamba. Wadhrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima, tulimfanyia mmoja wao mashamba mawili. Jannatun adnin, mashamba ya kudumu, ndio hizo hizo pepo za kudumu. Za kudumu manake hazina msimu. Matunda ya peponi hayana msimu. Ukuluha daimun wa dhilluha tilka uqba alladhina taqaw wa uqba alkafirina nar. Ukuluha daimun, vyakula vyake ni vya kudumu. Doriani halina msimu. Wewe ukilitaka doriani wakati wote peponi lipo, sio ukasema huu si msimu wake. Nanasi halina msimu, wewe ukilitaka wakati wote lipo. Na pweza naye vile vile hana kwamba watu hawajenda kuchokoa au muda wote pweza yumo. Mimi watanimaliza kwa pweza. Muda wote kila kitu unachokitaka wewe muda wote kipo, muda wote. Hakuna kwamba huu msimu wake huu si msimu wake. Ndio adnin, mambo yake ni ya kudumu tu. Dunia inavyo vitu vizuri, lakini vizuri hivi vya dunia navyo vina kasoro zake. Moja ni hivyo, si vya kudumu, hiyo katika kasoro zake. Pili, vinaoza, vinaharibika, vinachakaa, vinazeeka. Kule hakuna habari ya kuchakaa, hakuna kuoza, hakuna kuzeeka, hakuna mengine anakuja sijui hajakolea sukari yake. Huko kila kitu kiko standard ndugu yangu.
Hakuna chungwa kali la kukufanya wewe tena mpaka ubane mdomo. Hakuna habari hiyo. Kila kitu kule ni raha tu. Tu. Jannatu adni. Hizo ni pepo za kudumu. Yadkhulunaha, wataziingia inshallah, na sisi tuwe katika hao. Yadkhulunaha, wataziingia. Tajri min tahtiha al-anharu, hutembea chini yake mito ya aina mbalimbali. Tajri, inatembea, min tahtiha, chini yake. Kwa hivyo inaonekana huko ni majumba ya nguzo au kama hii. Unaona hizi nguzo zilipokaa, nyumba yako inaanzia hapo kwenda juu, kutakuwa na ngazi ya kupanda. Kwa hivyo huko chini kuna mito inapita ya maji. Na nyumba zile kama majukwaa zimetengenezwa. Kama tunatolea mfano nyumba tunaita majumba ya Birmania hapa pale Kikwajuni. Chini kule kuna yamenyanyuliwa, yametegemea kitu yale. Kwa hivyo zile nyumba zinaanzia juu, chini kule watu wanapita, kuna magereji, kuna hivi. Siku hizi kuna maduka kule. Wametengeneza maduka. Sasa na zile nyumba za peponi zimenyanyuka juu, hapa chini ndio inapita min tahtiha alanharu, chini ndio inapita nini? Mito. Na hiyo mito kesha isema, mengine ya asali, mengine ni ya maziwa, mengine ni maji safi, mengine ni pombe isiyolewesha, yani ya kukutia uchangamfu tu na raha, sio ile unayumba hivi kijasho kinakutoka mara mguu barabarani, mguu majanini, wahid fi tariqi wahid fi alhashishi. Hakuna habari hizo. Hivyo hiyo ndio habari. Anhar, mito ya kila aina. Isitoshe, lahum fiha, watapata humo au wanavyo humo, ma yashauna, wanavyovitaka. Ma yashauna, chochote wanachokitaka watapata, chochote. Ile ma chochote, na hakuna haramu. Siku moja alimwambia mtu mmoja, peponi nguruwe ataliwa. Akasema hii akaliwa nguruwe. Nikamwambia mbona peponi pombe itanywewa? So akasema wa anharun min khamrin ladhatin. Sasa kama pombe itanywewa tena nguruwe asiliwe vipi? Sasa wewe usifanye haraka. Kama unavitaka hivyo vitu, fanya juhudi uingie peponi, utavipata. Hapa duniani achana navyo, vimekatazwa. Kule ukitaka kula mavi utakula. Kama unayataka mwenyewe yageuke halua, yatageuka. Si mayashauna, wanachokitaka, wanavyovitaka. Sasa wewe unataka mavi yageuke halua, ule utafanyiwa. Ndio mayashauna. Ulimwengu huo utakuwa ni ulimwengu wa utashi, unavyotaka wewe ndivyo inavyokuwa. Ulimwengu huu si utashi wetu, alivyotaka Mungu ndivyo hivyo hivyo tu. Sasa utaka ya Rabbi huko mimi nataka ninywe soda, lakini kwa mrija niutie kwenye pua. Haya, tuweka humu. Soda inakwenda. So mayashauna. Au nitie kwenye sikio. Sawa, mayashauna. Kwa sababu ulimwengu huo utashi wako mwenyewe ndio utakaoamua uishi vipi. Nilisema siku moja kama mtu hapa akapewa chuma kidogo, kule kataka kiongezwe, kitaongezwa mzee. Ya Rabbi, nimekimaindi kile cha punda, nipe kile cha punda hicho, chukua. Langu mimi liwe kupata ajali, limefanya manundu, nataka linyoshe. Haya, chukua mwiko uliweke sawa, unalipara, unaliweka sawa, linanyoka. Mwanamke ndo hali kadhalika. Mimi kiuno changu Mungu kule kilibaniwa, kilikuwa kidogo mpaka nachekwa. Kijazwe vipi kama kabati ya hilo bu. Dirisha hilo lifunguka, haya. Baada ya wiki moja anshakichoka, nataka kipungue kidogo. Haya, punguza. Mayasha. Mimi bwana ulipa jichwa, lina chogo na nini sikulaumu ya Rabbi, hebu liondoe lichogo, litaondoka. Mwingine sasa mimi sijawahi kuona kichogo Mwenyezi Mungu dunia na kitamani, hebu nipe hicho kama shoka limekaa kwa. Mayashauna. Angalia vizuri. Lahum fiha mayashauna. Watapata humo wanachokitaka. Ni si dunia hiyo. Hiyo ni akhira na hiyo ni pepo. Hapo peke yake panatosha kuifanya pepo iwe na thamani kuliko dunia. Kwa sababu dunia huko unaweza kuwa wewe tajiri mkubwa, kiongozi mkubwa, mtu maarufu, mwenye uwezo, mwenye kila kitu. Lakini kuna mambo ukiyataka hayaji.
Kama umeumbwa mfupi unataka urefu unaupata vipi kwa utajiri wako? Hata ukivaa viatu mabuti nini hujawa mrefu bado. Na kama ni mrefu sana unataka upungue, unafanya nini? Unataka kuikata miguu? Huyapati. Si kwa utajiri wala kwa uongozi wala kwa umaarufu wala kwa ufundi wala nini, huyapati. Dunia ina limitation zake, ina mipaka. Kule Mwenyezi Mungu atatanua mipaka, ataifanya mipana zaidi, itakuwa kuna mambo mengi sana mtu anaweza akayapata anapotaka. Lahum ma yashauna. Na kuna aya nyingine inasema waladaina mazid, na kwetu kuna nyongeza bado, yale wanayoyataka mbali na mengine tunayoyajua sisi, nyongeza akiba tumewekea, tutawapa. Huko tena hakusemeki kwa sababu nyongeza iko kwa Mwenyezi Mungu, anajua yeye kaweka nini, lakini ile ma yashauna ndio tunaweza kukisema kwa sababu ndio chetu sisi. Kadhalika namna hiyo najzi yajzi Allahu almuttaqina, ndivyo anavyowalipa Mwenyezi Mungu, hivyo ndivyo anavyowalipa Mwenyezi Mungu wale wacha Mungu, atalipa namna hiyo. Anatuambia sisi tufahamu kwamba hivyo ndivyo atakavyo. Kadhalika yajzi Allahu almuttaqina, hivyo ndivyo atakavyowalipa Mwenyezi Mungu wacha Mungu. Kwa hivyo kazi yetu kubwa sisi ni kuingia kwenye nini? Kwenye ucha Mungu wa daraja lolote, lakini kadri tukipanda daraja ni bora zaidi, ili tukapata hayo malipo. Anawatafsiri wacha Mungu hawa kama kule alivyowatafsiri wale wengine, anasema alladhina tatawaffahumul malaikatu tayyibina, wacha Mungu ni hawa wale ambao wanawatimizia maisha, yani wanachukua roho zao malaika, tayyibina, hali ya kuwa wakiwa watu wazuri. Tayyibina, wakati unakufa unakufa mzuri, mzuri wa vitendo, mwema. Na kwa hivyo mcha Mungu wa kweli haogopi kufa. Mcha Mungu wa kweli anajiandaa na kifo. Sijui tumeelewana? Mcha Mungu wa kweli kweli haogopi kufa, anajiandaa na nini? Na kifo. Na hasa anachokiogopa ni kile baada ya kufa isije kuwa kaharibu akakutana mabaya, kule ndo anakogopa. Lakini kufa ni njia ya kuondoka duniani, kama ilivyokuwa kuzaliwa ni njia ya kuja duniani. Kwa hivyo madhali tumezaliwa tutakufa, kullu nafsin dha'iqatul maut. Kwa hivyo kifo dawa yake sio kukiogopa tu, kujiandaa. Unakufaje? Wala tamutunna illa wa antum. Hapo ndio mahala pa kuzingatia. Alladhina, wacha Mungu ni wale ambao tatawafahumul malaikatu, watazitoa roho zao malaika, tayyibina, hali ya kuwa watu hao ni wazuri. Na kule kwenye waqi akasema farauhun wa raihanun wa jannatu naim. Kwa hivyo unakufa kifo, wanasema roho kwatu, umetulia kabisa. Na zinaonesha pia ishara za watu wacha Mungu wakifa, ikiwa unakwenda kuwaangalia hawako katika vurugu vurugu rafu hivi na nini, wana utulivu. Unaona saa miili yao, sura zao zimetulia, haziko katika mikunjo ya ajabu ajabu na nini, wametulizana kabisa, wanajua hii ni njia, muhuri ushagongwa, visa ishatoka, navuka, anakwenda upande wa pili. Tayyibina yaquluna, watasema hao malaika sasa, watakuwa wanasema malaika, yaquluna salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Sasa wewe tena unakufa unatolewa salamu na malaika, una tatizo gani? Fasalamun laka min ashabil yamin. Na harufu nzuri inakuja. Mtu mwema anapokufa anapata harufu nzuri, anasikia harufu ya kufurahisha sana, nzuri sana, ya kupendeza. Na wakati mwingine Mungu anawapa karama baadhi ya viumbe wanaohudhuria hapo, na wao wanaisikia. Akitaka Mwenyezi Mungu anakupa, anakufungulia wewe, unaisikia ile harufu, unaihisi. Hey, mbona pananukia kama hapa pamefukizwa hivi? Wala hapajafukizwa kitu chochote, ni malaika tu hao. Na kama ni jitu baya, anasikia harufu mbaya yeye mwenyewe, ndio linakunja uso na nini. Na Mungu akitaka kufungulia karama, na wewe unaisikia ile harufu mbaya, unasema ah, pana mavi hapa, hapana nini, mbona hii harufu mbaya namna hii? Na ndio maana inatakikana kwa mapendekezo ya wanazuoni, mtu anayehudhuria Pahala anapokata roho mtu au mtu mgonjwa mahututi, asiwe mropokaji yule mtu anayehudhuria pale, au ni mtu wa kuzuia kuweka moyoni yale mambo ya pale, wala asende kuyatangaza. Pengine wakati mwingine tu anaweza kuambia wale jamaa zake, jamani, mfanyieni sana dua mzee wenu na hivi na hivi, anawasisitiza sisitiza, basi asitoe yale mambo ya ndani, kwa sababu ni mambo makubwa na Mwenyezi Mungu pengine kataka tu yajue, eh? Haya basi, watu wanamwambia salamun alaikum, amani ujue, udkhulul jannata. Ikiwa unaanzisha unasimama hapo salamun, yaquluna salamun alaikum. Ukianza sasa udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, eh? Lakini kama unaunganisha alifu itamki, utasema salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, eh? Salamun alaikum udkhulu. Ama ukisema salamun alaikum ukasita, ukianza pale udkhulul jannata, eh? Ukianza unaanza na u, udkhulul jannata, ingieni kwenye pepo, bima kuntum ta'malun, kwa mlivyokuwa mkitenda huko duniani. Na hapa inaonekana wazi kuwa sababu ya kuingia peponi ni vitendo vya mtu. Kwa yale mliokuwa mkiyatenda duniani ndio sababu ya nyinyi kuingia wapi? Peponi, mkalipwe. Peponi malipo. Ingawa na mwisho kutakuwa na zawadi. Kuna malipo na zawadi, zile nyongeza atazitoa tu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndio ile mazidi, wala daina mazidi. Basi ingieni peponi kwa yale mliokuwa mkiyatenda. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hivyo umeona kaonesha mambo yote mawili. Kaonesha wale watu wabaya na hatima yao, na kaonesha watu wema na hatima yao. Balance kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu anatirika kwa kusema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaikatu au yatiya amru rabbika kadhalika fa'ala alladhina min qablihim wama zalamahumullahu walakin kanu anfusahum yadhlimun. Hal yanzuruna, je hawangojei, illa isipokuwa an ta'tiyahumul malaikatu, kuwafikia malaika kama tulivyosema. Hawa makafiri wanaompinga Mtume sallallahu alaihi wasallam, hapa ndio anasemeshwa kwa mara ya kwanza, na kila ambaye anapinga ukweli wa dini naye vile vile anazungumzwa hapa. Hal yanzuruna, je hawangojei, illa isipokuwa antatiyahumul malaikatu, kuwafika malaika katika hali ile ya kuzitoa roho zao dhalimi anfusihim, aliyoeleza mwanzo kule kuhusu watu wabaya. Au yaatia amru rabbika, au kufika amri ya Mola wako ya maangamizi, ya kukupa wewe ushindi. Manake kafiri wakati ule alipokuwa akipigana na Mtume sallam, ama afe au ashuhudie ukafiri ukishindwa na Uislamu, na yote kwake mabaya. Akifa kafa kifo kibaya, na akiishi alafu akashuhudia Uislamu umeshinda, atakuwa vile katika hali mbaya. Au yatia amru rabbika, au ifike amri ya Mola wako. Kadhalika faala alladhina min qablihim, hivyo hivyo wamefanya wale waliokuwa kabla yao, waliowapinga mitume wamefanya hayo hayo, si mapya, hawana jambo jipya. Mbinu za kikafiri ni zile zile katika kupambana na dini ya Mwenyezi Mungu. Kadhalika namna hiyo faala alladhina min qablihim, wamefanya wale kabla yao. Wama dhalamahumullahu, na Mungu hajawadhulumu kwa kuwaadhibu. Walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa nafsi zao wanazidhulumu wenyewe kwa kutokumtambua Mungu wa haki na kutokumwabudu. Fa asabahum, basi yakawasibu, yani yakawapata, sayiatu, mabaya, maamilu, walioyafanya, yakawapata mabaya walioyafanya. Wahaqa bihim, na yakawarejea wao, makanu biyastaziuna, yale waliokuwa wakiyafanyia mzaha. Wahaqa bihim, na yakawarejea wao, ma yale ambayo kanu bihi, walikuwa wakiyafanyia, yastahziuna, akifanyia mzaha, wakisema kuna adhabu, mwambie alete kama ipo, usitutishe bwana, utashinda wewe maskini lofa, ukatuangusha sisi na ufalme wetu huu, fanya kama unaweza. Walikuwa wanayafanyia mzaha yale yote, basi yakawarejea wao yale ambayo walikuwa wakiyafanyia nini mzaha, wakiona ni jambo haliwezekani, kumbe limekuwa.
Ndio yule mtu mmoja alikuwa anaambiwa, bwana, mtoto wako mwari huyo anakaa vibarazani na watoto wa kiume, utaweza kupata tatizo. Asema wanacheza tu, si unajua watoto wa siku hizi wanacheza tu, kila akiambiwa wanacheza tu. Mara kuja kuambia bwana, mtoto wako ana mimba kitumbo ti miezi 6. Ambwa makanu bihi yastaziuna, yale walikuwa wakifanyia mzaha haka bihim, sasa yamewarejea wao. Kuna mambo ukiambiwa usiyachukulie mzaha, chukulia serious, ukahakikishe. Tumefahamiana? Kwa hivyo haka bihim, na yakawarejea wao, makanu bihi, waliokuwa yastaziuna, wanayafanyia nini? Mzaha, kuona kwamba hayawi hayawi, sasa amefanyaje? Yamekuwa. Waqala alladhina ashraku, na wamesema wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu ambao ni makafiri, na si tu hawamtambui Mungu, wanamshirikisha Mwenyezi Mungu na viumbe wengine. Wamesema hivi maneno ya kikafiri haya, na baadhi ya Waislamu wanayatumia. Ndio wana iko siku nilisema tunaweza kuwa na mada hapa, tabia za kikafiri ndani ya jamii ya Kiislamu. Hiyo peke yake mada, tabia za kikafiri ndani ya jamii ya Kiislamu. Yaani zile tabia walitakiwa wawe wanazo makafiri tu kwa sababu ya ile imani yao ya kikafiri, lakini matokeo yake tabia zile na baadhi ya Waislamu wamefanyaje? Wamekuwa nazo. Sasa hapa utaiona moja hii, hii ni ya makafiri. Sasa waqala alladhina ashraku, na wamesema wale waliomshirikisha Mwenyezi Mungu, lau shaa Allahu, kama angetaka Mwenyezi Mungu, ma abadna min dunihi min shay'in, tusingeabudu dhidi yake kitu chochote, nahnu wala abauna, sisi wala baba zetu, wala haramna, wala tusingeharamisha min duni, dhidi yake, min shay'in, kitu chochote. So walikuwa wanaambiwa, kwa nini mnaabudu kitu kingine kisichokuwa Mwenyezi Mungu? Na kwa nini mnaharamisha baadhi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu kavihalalisha? Wao wanasema kama angetaka Mwenyezi Mungu, sisi na baba zetu tusingeabudu chochote wala tusingeharamisha kitu chochote chengine asichokitaka. Lakini yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu ndo alotaka. Yaani kesha tujalia tufanye hivi. Kama hataki mbona katuachia sasa? Ndo baradhuli mmoja anapita kimba, haya ndo majaliwa yangu. Majaliwa yako kusukumiwa? Umeamua mwenyewe, hujajaliwa kusukumiwa. Ashafanya uamuzi mbaya, halafu anautetea uamuzi mbaya kwa kumsukumia Mungu kwamba tukamuamulia hivyo. Mungu katupa khiari, tunaamua sisi wenyewe katika mambo hayo. Yako mambo katuamulia, lakini yako mambo katupa nini? Hiari. Kama vile kuwa wewe uzaliwe mwanamme, uzaliwe wa rangi hiyo, uzaliwe wa jamii hiyo, hayo hukuyaamua wewe. Lakini haya mengine ya vitendo katupa uhuru, tunayaamua wenyewe. Kwani wewe ukitaka kunyosha mkono sasa hivi atakuzuia nani? Ukitaka kuushusha? Sasa uamuzi wa Mungu, uamuzi wako. Mungu kakupa mkono, halafu mkono huu ukauumba kwa unaweza kupanda, unaweza kushuka, unaweza kwenda hivi, unaweza kwenda hivi, akayaamua yeye. Sasa unapoamua kufanya unaamua wewe sasa. Kuna eneo aliloamua Mwenyezi Mungu na kuna eneo alokupa wewe uhuru wa kuamua. Usiyachanganye. Tumeelewana vizuri hapo? Usiyachanganye. Aliwahi kusema mwanafalsafa mmoja, asema maisha ni kama mchezo wa karata. Huna uamuzi wa karata unazopewa, lakini unao uamuzi wa karata unazocheza. So zinachangwa zile cha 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 cha, alafu unapewa. Pale kwenye kupewa huwezi kuamua nipe hii, nipe hii, nipe hii, usinipe, usinipe. Lakini ukishakupewa ucheze ipi na ipi usicheze kwanza, unaamua wewe. Kwa hivyo maisha ni kama mchezo wa karata, huna uamuzi juu ya karata unazopewa, lakini una uamuzi juu ya karata unazocheza. Kwa hivyo si akamwambia mtu haya majaliwa yangu, majaliwa yako, karata zako umecheza vibaya, watu wakupiga mitaimbo.
Bila raibin. Sasa hizo ni itikadi za kikafiri, unaweza kuzikuta ndani ya jamii ya Kiislamu. Sasa mawazo ya kikafiri yamo ndani ya jamii ya Kiislamu. Kwa nini? Haitakiwi. Sasa waqala alladhina ashraku, na wakasema wale wamshirikisha Mwenyezi Mungu, lau shaa Allah, angetaka Mwenyezi Mungu, ma abadna min dunihi min shay'in, tusingeabudu dhidi yake kitu chochote, nahnu sisi, wala abauna, wala baba zetu, yani wazazi wetu waliotangulia, wala haramna min duni, wala tusingeharamisha dhidi yake min shay'in, kitu chochote. Maana vitu vinaharamishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu na vinahalalishwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndio alioviumba. Yeye ndio alokuambia hichi kula, hichi usile, hichi kunywa, hichi usinywe. Usije ukaamua wewe tu kwa maamuzi yako kuharamisha. Kama hutaki sema hili tu silitaki, lakini usiliharamishe. Na kama unalitaka na ni haramu, sema mimi nalitaka tu, lakini usilihalalishe. Hayo yatakuwa baina yako na baina ya Mwenyezi Mungu juu ya uamuzi wako. Yeye akasema hivi. Kwa hivyo wanataka kuingilia kadari ya Mwenyezi Mungu, wampangie Mwenyezi Mungu mambo, au wanataka kumnyang'anyia Mwenyezi Mungu maamuzi yake, wajiamulie wanavyotaka wao. Yote sio. Kawapa eneo la kuamua na kawanyima eneo la kuamua. Liko eneo la kuamua kawapa, na liko eneo la kuamua kawanyima, kaliamua yeye. Kadhalika faala alladhina min qablihim, hivyo hivyo wamefanya wale wa kabla yao. Kwa hivyo unaonekana ukafiri unakuwa na mtindo mmoja wakati mwingine katika mtiririko wa historia wote tangu nyuma huko. Kwa sababu wasema kadhalika faala alladhina min qablihim, huku kaisema na hapa naisema tena. Namna hii wamefanya wale wa kabla yao. Kwa hivyo hawana jipya, wanarudia yale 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 yaliyokushafanywa huko mwanzo. Fahal ala rusuli, je basi si juu ya mitume illa albalaghul mubin, isipokuwa ufikishaji wa wazi. Huu ndio wajibu wa mitume. Je, sio juu ya mitume, yani si wajibu wa mitume kufikisha waziwazi? Bila shaka huo ndio wajibu wa mitume kufikisha waziwazi. Na sisi vile vile tunaofanya kazi za mitume, wajibu wetu kufikisha kwa kubainisha. Fahal ala rusuli, hapa mitume wote wameingia. Kuna nyingine fahal ala rasuli, mtume huyu mmoja tu Muhammad. Hapa mitume wote albalaghul mubin, ufikishaji wenye kubainisha, ndo kazi ya mitume. Hawamtii mtu kamba, wanamwambia hili haramu, sababu zake ni hizi, Mwenyezi Mungu kalikataza, hili wajibu, sababu zake hizi, Mwenyezi Mungu kaliamrisha. Alafu tena wewe unaamua mwenyewe kwa khiari yako, ili ile nafasi ya khiari ifanye kazi. Wao kazi yao kufikisha kwa uwazi. Na hapa ndo unapoona kuwa mtume anayefanya kazi ndani ya umma wake vizuri lazima awe anayejua lugha ya watu wale anaozungumza nao. Wama arsalna min rasulin illa bilisani qaumihi liyubayyina lahum, hatujapeleka mtume yote isipokuwa kwa lugha ya watu wake ili awabainishie. Na ikiwa pana ugumu kidogo, anapewa msaidizi kama Nabii Musa alipopewa Harun, kwa sababu Nabii Musa kalelewa kwenye nyumba ya Firauni, kulikuwa kuna lugha nyingine. Harun kalelewa huku kumitaani, kuna lugha nyingine. Kwa hivyo Nabii Musa anazungumza na Firauni na watu wake, na anataka pia azungumze na umma. Sasa kuzungumza na umma kunahitaji mtu mwenye fasaha ya umma, akapewa Harun amsaidie. Wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma'i ridan yusaddiquni inni akhafu an yukadhibun. Lakini kule kwa Firauni yeye ndio alikuwa na ufasaha, kwa hivyo akawa anazungumza na Firauni kwa ufasaha. Nyumba kubwa, ikulu, serikali, anazungumza na yeye, lakini umma, wananchi, anazungumza nao nani? Harun. Sio kafikiri wananchi na kusudia Yanga eh? Kama ni shabiki wa Yanga tu wasisameheane hapa, sikusudii Yanga anazungumza nao Harun. Kwa hivyo ufikishaji, na sisi mashehe tunaofanya kazi za mitume, alulama warathatul anbiya, wanazuoni ndio warithi wa manabii. Na sisi vile vile kazi yetu kubwa inategemea albalaghul mubin, ufikishaji wa wazi, fasaha ya kufafanua watu wakaelewa unasema nini. Na katika hili ndio unakuta wakati mwingine tunapishana. Unaweza kumkuta mtu ana elimu ya wastani lakini ana ufikishaji mzuri zaidi, na kuna mwingine ana elimu kubwa lakini ufikishaji wake si mzuri, mdogo. Kwa hivyo watu watamsikiliza zaidi yule ambaye anafikisha vizuri kuliko yule ambaye hafikishi vizuri. Na wakati mwingine ibilisi anatuchezea pande zote mbili. Huyu anayejiona ana fasaha na elimu yake ndogo anaanza kuwadharau waliomzidi kielimu kwa sababu anaona hawawezi kufikisha. Mbaya naye.
Fanya kazi kwa ajili ya Allah, usifanye kazi kwa ajili ya kujitapa na kujisifu mimi bora kuliko fulani. Lakini na yule mwingine mwenye elimu kubwa ambaye uwezo wake kufikisha unakuwa mdogo, mara nyingine naye humfanyia choyo yule mtu ambaye anafikisha na akakubalika kwa watu. Halijasoma lile, linajua kuzungumza tu, ndio, lakini si anazungumza ya kweli. Wewe ulosoma ndo halijui kuzungumza, limesoma lakini halijui kuzungumza nalo. Haina haja ya kulumbana kwa kiasi hicho, ni kusaidiana tu. Ukimwona mwenzako kitu akijui naona akijua, kamfahamishe basi, lakini tusifanyiane choyo katika swala hili. Na wengine Mungu anawajalia alhamdulillah, wanasoma vizuri na wanafikisha vizuri, wengine anawapa moja hawapi jingine. Kwa hivyo kazi kubwa ni kufikisha, na mtu mwenye uwezo wa kufikisha asaidiwe aweze kufikisha vizuri ujumbe, na kama kuna kitu hakijui afahamishwe ili aweze kufanya kazi. Lakini na wale ambao wanajiona ufikishaji wao mdogo, watakuwa wajifunze, wasifanye mahasira. Kwa nini mimi siwezi kufikisha kama anavyofikisha mtu fulani? Kajifunze, msikilize, kiko cha kuiga, kiko cha kurekebisha. Na tatizo kubwa la watu ambao wanashindwa kufikisha ujumbe, naloliona mimi ni kwamba yeye anadhani watu wote wanaweza kufahamu kama alivyofahamu yeye. Kwa hivyo yeye kwa vile anafahamu mambo makubwa, basi hiyo nini? Hiyo si mafuul mutlaq hapo. Si unaona litaukidi hiyo. Haya. Yeye kwa sababu keshafahamu anafikiri akikwambia hivyo na wewe utakuwa umefahamu. Kumbe wewe mwenzangu na mie ndo hamna kitu, mafuul mutlaq hujui nini, litaukidi hujui nini, yote unahitaji yafafanuliwe yani. Sasa mzuri ni yule ambaye anajua kwamba hapa anazungumza na watu wengine viwango vyao vya chini, anashuka anafahamisha mambo kutoka chini mpaka anakwenda zao katika kiwango cha juu, anakwenda sambamba. Kwa hivyo kazi ya mitume ni kufikisha kwa wazi kabisa, na kwa hivyo fasaha na ubingwa wa kufikisha ni jambo ambalo linatakiwa. Kwa leo tufike hapa insha Allah taala, ile walaqad ba'athna fi kulli ummati rasulan, tutakuja kuanza katika